Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hello, good afternoon everybody. Hii ni PMTV2 na leo tunakuletea recap ya matukio makubwa mawili yaliyofungua mwezi wa tano 2025. Tukianza na tukio la ugawaji wa tuzo za Samia Kalamu Awards lililofanyika The Superdome Masaki hapo jana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa zikiandaliwa na TAMWA zikishirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA Tanzania. Sasa tukio la jana liliwakutanisha watu wengi, celebrities, watu wa kisiasa, waandishi wa habari ambao ndo walengwa wenyewe wa tukio lile, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, tukio hilo likifanyika kwa mara ya kwanza kwa ukubwa zaidi, na maoni ya wengi wakisema kwamba liendelee kufanyika kwa namna hiyo, likionekana limekaa sawa, yani halijapendelea mtu yoyote. Mi naitwa Bessie Benny, nipo na Zuchik, it's your girl.
Hello, what's up?
It's good.
Uko poa? By the way, I'm very okay.
Yes, I'm good. How is you?
By the way, najua tutatamani kujua, je, ile siku kulikuwa kumetokea jambo gani kubwa na lime trend mule ndani?
Yes, hasa tukigusia sana sana la kiburudani because we are entertainment person people here. So tutagusa sana sana kuhusiana na burudani.
So keep watch us hapa hapa. Aha, tuweza kukupa za ndani ndani.
Sasa bana, kama nilivyosema, tukio liliwakutanisha watu wengi. Ukiangalia review ni kama mawaziri karibia wote walikuwepo. Watu wa kisiasa wengi walikuwepo, ma celebrities, wachekeshaji walikuwepo.
Yes, sure.
Sasa tukianza na show kabisa ambayo alifanya performance ya Harmonize, president wa Konde Gang, ambaye alifanya performance kali sana kwa maoni yangu, lakini
Ah, kwa maoni yako, lakini
ilikuwa one of the best ukizingatia na wanavyo sasa hivi watu wanavyoponda live performance, so for me ilikuwa ni the best.
kwa maoni yako, lakini For you, lakini for me ilikuwa ni ya kawaida.
Really?
Really, kwa sababu I know Harmonize. Unajua Harmonize ni mtu fulani entertainer. Kwa kama alikuwa na perform, lakini kama kuna vitu katunyima nyima, tunajua uwezo wake.
Lakini guess what?
Okay.
Alianza na "Nakupenda malaika."
Okay, I see. Kwa sababu
That's why nimeitemu ile kama the best kwangu mimi.
Oh. Yupo kwenye mapenzi sasa hivi, mapenzi mahaba mazito.
Yes, na ukiangalia kwenye comments pale ukishuka, watu wanasema Harmonize akiwa kwenye huba zito utamjua tu. Wengine wakienda mbali wakisema kwamba ile performance yote ilikuwa inamuhusu
Kajala. By the way, hapo hapo kwenye performance ambayo ulikuwa unasema tuliona macomedian wawili, right? Kulikuwa kuna Leonard pale na
Side Side.
Side Side. Wewe uliipenda ipi pale? Ipi, which is the best?
Oh.
Afu tuje kwa watazamaji hapa.
Yes, of course. Kwa mimi binafsi naona kama Leonardo ni kama aliamua kupita na fursa, lakini pia alikuwa anaongea vitu ambavyo ni currently. So mimi one of the best show ya issue za comedians kwa jana ni kutoka kwa Leonardo, vitu alivyoongea nini, one of the best. How about you?
About me naweza kusema Saidi Saidi kajitahidi kwa upande wake kwa sababu unajua ni upcoming naye. Unaona ni upcoming and
Speaking of Saidi Saidi, kuna maoni kutokana na matukio ambayo ameyafanya. Kwako wewe umemtem kama the best kutokana na upcoming.
No, amefanya vizuri kwa yeye. Unajua Saidi Saidi watu wamemjua juzi juzi.
Lakini kwa mara ya pili ana perform mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, sure, na nimeshai kuona before ya hiyo hapo. Anaweza kusema kitu ambacho kidogo watu ambacho tukiangalia kwenye comment walichokulalamika, jamaa kama alikuwa ame overconfidence fulani hivi na ikampelekea kuna muda kama watu wakampokea, afu kama kuna muda watu kama wakamuelewi. Ndio maana tukaona pale hata alivyoweza kumcopy Leonardo ile kwamba kuna umbea mwingine mama hujui sasa hivi, sushanifahamu kuhusu moja mbili tatu aliweza kuizungumzia pale, watu wakawa kama like, oh, mbona kama yale yale marudio, hakuna kipya.
Amerudia.
Pengine tu watu wengi walitegemea kwamba macomedian wamepewa nafasi wataleta watu kipya.
Wataleta kitu kipya. Of course Leonard ka prove.
Yes.
Ameprove kwamba kwenye niche ya comedians he's the best.
Kwa sababu ukiwataja wale A-list comedians huwezi kumwacha Leonardo kwenye hiyo list. Kwangu, yani kwangu mimi, lakini maoni ya wengi, huwezi ukamwacha Leonardo. Lakini tukio kubwa la Saidi Saidi ambalo limefanya watu wengi kumkosoa, wengine wakifikiria negativity, wengine wakifikiria positivity, ni lile tukio la mwisho la kama kutaka kumpa zawadi mama, kitu ambacho walinzi na waliokuwepo pale karibu na mama walimzuia. Yani kwa wewe binafsi hilo tukio, yani wewe unalitem vipi?
Kwa mimi binafsi naweza kusema ya kwamba alichokifanya kwa upande mwingine sidhani kama alikuwa na nia mbaya, by the way. Pengine labda mama labda kuna makubwa labda ameweza kumfanyia, ni siri yake yeye. Pengine labda naye alikuwa anataka aweze kushow love kwa upande wake.
Ukisema kushow love, mi naona kama kulikuwa kuna njia nyingine ya Saidi Saidi kufanya ile zawadi ikamfikia mama tofauti na kufanya mbele za watu.
No, unajua nini? Kila mtu ana perception.
Pale protocol, ndugu yangu.
Sikia sasa, kila mtu ana perception zake. Alafu unajua sisi basi tu Tanzania, unajua zile, ila kwa Ulaya kama unajua sijajua, ila kwa Ulaya kidogo unajua wazungu wana character fulani, they appreciate even small things. Ushanielewa?
Lakini that's not the way ya kuappreciate.
So, ila I'm telling you, ila kwa sisi huku mimi nakwambia, ila kwa sisi huku imekuwa kama sisi hapa tunaongelea entertainment jamani, serikali isituelewe vibaya. Hiyo ni nukuu hapo, we just talk. So naweza kusema I know protocol lazima ifuatishwe.
Pale ni protocol.
So lakini mimi nilichoona kwamba the guy kwamba namkubali mama na ameonyesha upendo wake. Sasa wewe unadhani nikwambie kitu, labda angechora picha ya mama pale, si ndio? Akampelekea labda picha kwenye frame. Wangekataa?
Au tuseme aina ya zawadi ambayo ameipeleka ndio haijaendana na theme ya pale.
That's the thing. Sisi wa Tanzania tushazoea kuona mavitu makubwa, we don't appreciate little things. That the thing ambacho nilikuwa namaanisha.
So kwa ambacho amekifanya Saidi Saidi ni maoni yetu, lakini pia unaweza ukasema maoni yako kwamba Yes, alichokifanya Saidi Saidi pale wewe umekitafsiri vipi?
Drop the comment. Yeah.
Lakini naona kwenye matukio haya ambayo back to back amekuwa akiyafanya mama, wasanii wamekuwa wakiwa punctual na muda, mavazi na kila kitu.